Benjamin alitaka kumalizia hasira zake kwa Anna ili kumfurahisha mwanamke mlaghai aliyekuwa pembeni yake. Aliwaamuru watu wake kumfunga mke wake ndani ya gunia na kumtupa kwenye bwawa lililotelekezwa. Wakati Anna alipokuwa karibu kuzama, walimtoa juu na kumpa nafasi ya kupumua. Kisha wakamtupa tena ndani ya maji. Tena na tena, maisha yake yakawa mzunguko wa mateso yasiyo na mwisho. Hivyo hivyo, Benjamin bado hakutosheka. Alishika bati ya baseball na kuanza kumpiga bila huruma. Kila pigo lilizidi kuwa zito zaidi. Kadiri mwanamke mwingine alivyocheka kwa furaha, ndivyo Benjamin alivyozidi kumpiga. Hakusimama hadi alipomfikia mapigo 99, kisha akaondoka. Alimkanyaga mara kadhaa kabla ya kuondoka. Anna akiwa lala chini, karibu kupoteza fahamu, alimuona akiondoka akiwa amemshika yule mwanamke mwingine mikononi. Ndipo moyo wake ukawa baridi kabisa. Upendo wa miaka 7 ukaishia hapo. Baada ya kurudi nyumbani, Anna alitupa kila kitu kilichohusiana na uhusiano wao: picha, zawadi na kumbukumbu zote. Alivua hata mkufu aliowahi kupewa na Benjamin kama ishara ya mapenzi. Kisha alifanya uamuzi wa mwisho, kuondoa utambulisho wake wote nchini humo, majina, naraka na hata uwepo wake. Baadaye alipanda ndege kwenda nchi nyingine ili kutoweka kabisa. Benjamin hakujua kuwa siku 3 kabla ya tukio hilo, Anna alikuwa tayari amegundua ukweli. Alipokwenda kuhuisha cheti cha ndoa, wanafazi walifichua kosa kubwa. Ndoa yao haikuwahi kusajiliwa rasmi. Mfumo ulionyesha Anna hajawahi kuolewa, lakini Benjamin alikuwa ameolewa kisheria na mke aliyesajiliwa ni Linda. Hapo ndipo Anna alielewa kuwa maisha yake yote yalikuwa ndani ya uongo. Mwanzoni Linda alikuja tu kama mbadala alipokuwa nje ya nchi. Anna alidhani ni mapenzi ya kawaida, lakini baadaye aligundua alikuwa amewekwa pembeni kimakusudi. Alipojaribu kuachana, Benjamin alidai anampenda sana na kumfuata mpaka akapiga magoti kwa siku 3. Anna akamsamehe na hilo likawa kosa lake kubwa. Baadaye alisikia kwa bahati mazungumzo ya Benjamin na marafiki zake. Linda hakuwa mbadala tena, bali alikuwa ameingizwa kama msaidizi wa karibu, huku Benjamin akiishi maisha mawili, upendo wa hadhari kwa Anna na uhusiano wa siri na Linda. Anna alielewa kuwa alikuwa anachezewa tu. Akaanza kupanga kutoroka kimya kimya kwa kubadilisha utambulisho wake. Alijua Benjamin alikuwa na wivu na umiliki mkali, kwa hivyo alipaswa kuwa makini kwa muda wote wa mchakato huo. Benjamin aliendelea kuishi maisha ya uongo, akimwandalia Anna mapenzi ya nje na wakati huo huo akikimbilia hospitali kwa Linda kwa matatizo madogo madogo. Hatimaye, Anna alikamatwa kimakosa na watu wa Benjamin na kutuhumiwa kumdhuru Linda bila kujua ni mke wake mwenyewe. Hakujua pia kuwa Anna alikuwa amevaa mkufu aliompa Benjamin ambao ulikuwa na kifaa cha kurekodi na kufuatilia. Kila kitu kilirekodiwa. Baada ya kukamilisha taratibu zote za kutoweka, Anna alitoroka kwa ndege ya kimataifa. Lakini majeraha yake yalikuwa makubwa. Ubuvu uliovunjika ulimchoma mapafu na akapoteza fahamu angani.